Wote, mida yoyote ambayo tunakuita wewe hauchelewe, uko hapo hapo. Acha tukusifu na tukushukuru Bwana. Sifa ni zako milele na milele. Ndio maana tuko mbele zako saa hii, saa ya kupokea neno lako. Tunajua upo na peke yako Bwana ndiye mwalimu mkuu ambao utakwenda kutufundisha. Tunaomba Baba tufungue masikio ya roho na miili ili tupate kulipokea neno lako kama vile upendavyo. Katika jina lako Yesu Mwokozi tunaomba. Amen. Asante sana. Ndio tunaendelea na mafundisho yetu tukienda ukingoni sasa. Nadhani leo ndio tunakwenda kumaliza mafundisho yetu ambayo inasema masharti ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Masharti ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tulisema ni vitu saba ambavyo tulisema tutajifunza na tukavijifunza kabisa hivi. Tunabakiza hiki kimoja tu ambacho tutakiona leo. Tutakizungumza kwa mafupi na mapana ili tupate kukimaliza vizuri. Pamoja na kama alivyosema mwalimu ya kwamba saa nyingine itakuwa Columbus, basi ni mida yetu ya kutumika kazi ya Mungu. Tusome kabla tujasoma, nadhani tumekwisha ona masharti matano ya sita. Hizi sharti mbili ambazo zimetubakiza ambazo tuliona hapa nyuma, sijui kama kuna mwenye anaweza kutukumbusha moja. Hizi mbili za mwisho, ya tano ilikuwa namna gani? Tunapandisha kidole. Kupenda ndugu katika Kristo. Tulisema tupende ndugu namna gani? Naweza kupenda namna gani? Kumpatia nguo ama pesa? Namna gani? Umpende kwa moyo wako, kwa sababu unaweza kupewa nguo, upewe pesa, upewe vitu vingine, na yule mtu anavizia kitu kibaya kwako, utaona ya kwamba anakupenda lakini hakupendi. Lakini Biblia ama Yesu alipenda kusema upende ndugu kwa moyo wako wote, yaani umpende kabisa kama vile unavyojipenda mwenyewe. Na tukasoma katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa 8 ukatuambia kwamba upendo ni amri kubwa ambayo inashinda amri zote, iko juu ya amri zote upendo. Kama unampenda mwenzako hautamfanyizia vibaya. Ukimpenda mwenzako hautamwazia vibaya. Ukimpenda mwenzako utamfurahia tu kwa moyo. Hata shetani anaweza kumtumia, lakini kwako wewe utaona sio kabisa sana ametumiwa na shetani, kwa sababu kitu cha upendo kimo ndani mwako. Na tukasema katika kitabu chetu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 13 mstari wa 3 panda kwenda pale, neno kubwa ambayo tuliona pale kuhusu upendo ni upendo au hesabu mabaya. Upendo au hesabu mabaya. Kama wewe ungali unahesabu mabaya, ina maana kwamba upendo umepungua ama haumo. Vile ulivyonifanyia ule mwaka tena unarudilia. Usiwaze ya kwamba shetani atakosa kutumikisha watu. Ile ni kazi yake mpaka tutakapokwenda mbinguni. Lakini kama una upendo, hata shetani amtumikishe, hautahesabu mabaya. Kwa hiyo samehe na usihesabu mabaya, kwa sababu unampenda ndugu, unampenda mwenzako. Tukaona ya mwisho ilisema namna gani? Ya sita. Ya sita ilisema namna gani pale? Ninyi tu wa mama? Ya sita mna wa mama ndio? Okay, kusikia neno bila kulifanya. Yesu akasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli.
Tulisema aina mbili za kukaa katika neno la Mungu ni kusikiliza neno la Mungu. Na tunasikiliza neno la Mungu tunapokuja hapa kanisani, tunasikia neno la Mungu. Ili natuhimize ya kwamba ni vizuri wewe Mkristo usiwe unakosa kuja kanisani, kwa sababu ni mahali ambapo tunasikiliza mausia ya Bwana, maneno ya Mungu, yani ambayo inatuongoza kwa kwenda mbinguni. Sijui kama wakati unapochelewa nyumbani wewe kuja kanisani, sijui kama unasomaka Biblia, sijui kama unakuwaka kwenye maombi hivi, nimechelewa kanisani basi kwa shida fulani, acha nipige magoti saa moja saa mbili. Kama kutaonekana mtu mmoja hawatakuwa wawili. Lakini najua ya kwamba unapochelewa unajiburudisha katika mambo mengine tu. Hata wengine wamekuwa katika mabaya zaidi. Sio maana Yesu anapenda tuje kanisani, kwa sababu kwa kila chochote ambacho kiliingia ndani mwetu kinaweza kutuzuru. Neno la Mungu litakusaisha. Tizama jinsi ulivyojibu mwenzako, utakuta Mungu anatayarisha neno lako hapa, na ndilo neno la upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona ili ni nini ya kwanza, na ya pili, tunapokuja kanisani, sio kuja kanisani tu, uwe mtu wa kushika maneno ya Mungu. Biblia iliwaita wale watu ambao wanaliweka kabisa neno la Mungu katika mioyo yao, wanafanana na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Eti upepo ulikuja ukavuma ukapiga nyumba ile, mvua ilikuja ya mawe na mvua ya kawaida ikapiga ile nyumba. Kila kitu kilijaribu kuja kuharibu ile nyumba, lakini Biblia inasema ile nyumba haikuanguka kwa sababu imejengwa juu ya mwamba, na mwamba wetu ndio Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukijengwa juu ya Yesu, kila kitu kitakupiga, majaribu na shida fulani zitakusonga, lakini wewe utasimama imara. Utajua ya kwamba huyo ni shetani, acha nisonge mbele ili niendelee na safari yangu. Utakuwa mtu ambaye uko imara, umejengwa juu ya mwamba. Lakini kama ushike maneno ya Mungu ndani mwako, unafanana na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Upepo na mvua zikaja zikapima ile nyumba, ile nyumba ikaanguka. Biblia inasema na anguko lake likawa kubwa, eti fulani ameanguka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ina maana kwamba yule mtu hakujenga juu ya neno la Mungu. Hata alikuwa anaingia kanisani, lakini neno la Mungu alikuwa ndani mwake. Lakini ni vizuri neno la Mungu likae ndani mwetu, tujengwe juu ya mwamba, tujengwe juu ya udongo ambao unaweza kuleta matunda. Asante, tunashukuru sana. Haya ni marudilio kidogo, tutakwenda neno letu la mwisho ambalo linasema kuacha yote ili kumfuata Yesu. Tutasoma katika kitabu cha Luka 14. Nadhani mafundisho yetu tulianza na huyo Luka 14 na hivi tunakwenda kuyamaliza na huyo huyo Luka 14. Luka 14 mstari wa 33. Luka 14 mstari wake wa 33. Nilisema ya kwamba tulianza na somo hili hapa kwenye Luka 14 mstari wake wa 25 na tunaimalizia huyo huyo Luka 14 mstari wa 33. Sasa ndio ule wa mwisho ambao unasema, basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Narudilia tena, basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Wanateolojia wengi tu wanasema maneno chungu mzima hapo, wanasema maneno mengi. Neno hili ambalo Yesu alikwenda kulisema, kila mmoja asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Wamoja wanasema ya kwamba ni kuviacha vitu vyote vya kimwili tulivyo navyo.
Kila kitu cha kimwili ulicho nacho ukiache. Kwa mfano, kama una gari, kama una nguo, kama una kitu kingine, vyote uviache. Ndio wa teolojia wamoja wanasema kuhusu hapa ambapo Yesu alisema kama ukuacha vitu vyote ulivyo navyo. Wengine wanasema ni kuacha familia zetu. Yaani Yesu alipenda kusema ya kwamba tuache familia zetu na tumfuate. Wengine wanasema vile. Wengine wanasema ni kuacha maisha na matakwa yetu. Kwa mfano, unatumika kwenye kampani, acha kampani, endelea na Yesu tu. Ni vizuri. Lakini Yesu hapa hakusema kwa ajili hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa ni wanateolojia. Utakuta huyu anatafsiri hiki, huyu anatafsiri hiki, huyu anatafsiri hiki. Lakini sio kama Yesu alivyosema kabisa. Yesu alisema kinaganaga. Hapo Yesu alisema waziwazi ni mali au kutoa mali. Tu Yesu alisema. Yesu alisema habari za mali, kama ukuacha au kutoa mali zako kwa ajili yake, wewe hautakuwa mwanafunzi wake. Wakati unaposema habari za mali, kutoa mali, kutoa pesa, la sharti hili linakuwa ngumu kidogo kushinda masharti yote ambayo tumekwenda kujifunza. Tukisema umpende Mungu kwa nguvu zako zote, tukisema ujitoe nafsi yako, tukisema beba msalaba wako, tukisema endelea kumfuata Yesu, ha? Tukisema umpende ndugu yako, tunasikia vizuri tu kabisa. Leo tumesikia neno nzuri, tumesikia neno nzuri, lakini tukisema habari za kutoa pesa kanisani, wengine wanaona wale watu mnawajua, wale watu wanasema tutoe pesa, mtoe pesa, mnawajua kanisani ni wanani? Mnawajua ni wanani? Ni wachungaji. Bwana Yesu aturumie sana. Unasikia kule ni habari za pesa. Wao hakuna kingine, ni pesa tu. Lakini pamoja na hayo, wachungaji wanasema kile ambacho Mungu alisema. Wachungaji hawaende kombo na Yesu alilolisema. Wanafuata jinsi Biblia inasema. Ndio maana wanawaambia Mungu anasema hiki, Yesu anasema hiki. Usiwachukulie kwamba ni wabaya. Na hatutakosa kuzungumza habari za pesa kwa sababu hata Yesu sio Yuda Iskarioti alikuwa na nini? Si alikuwa na mfuko? Ulikuwa mfuko wa nini, wa mayai? Pesa. Sio Yesu Mungu wanatembea na Yuda Iskarioti, yani wanatembea 12 na kuna mtu mwenye anashikilia pesa pale. Mani. Wanatembea, Mungu anatembea na wako na amani. Unasikia? Kwa hiyo usitukamate ya kwamba wachungaji wanasema akasema. Hapana. Mungu mwenyewe tunayemfuata mwenyewe atatuingiza mbinguni alikuwa na pesa. Bwana Yesu aturumie. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu tuseme hayo. Wewe upende usipopenda, ni Yesu aliyasema, sio mimi. Sio mimi ninaye sema, ambao tumetoka kuimba pale. Eti ni Bwana ndio anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu wa kiroho wakati anaposikia habari za pesa kumtolea Mungu, haona ya kwamba ni kitu ambacho kinamuumiza. Wale watu ambao wanajua wanafuata nini kanisani na wanakwenda wapi. Hawa watu wako kanisani na wengine hawajui wanafuata nini na hawajui wanakokwenda. Lakini wale wanaojua tunafuata nini na wanaojua wanakokwenda, wakisikia habari za kumtolea Mungu, kwao hawajisikia kwamba ni kero. Jamani, tutoe sadaka, tutoe fungu la 10. Kwao sio kitu. Wanaona ni vizuri tu kwa sababu tunaenda huko huko na Yesu alituambia tutoe. Ikiwa tunaweza kuangalia kama sivyo Yesu si alisema viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, mjifanyie mifuko isiyochakaa na hazina isiyopungua Katika mbingu, pale asipoweza wezi kukaribia wala nondo kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa 34 inasema, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Haleluya. Hapa pananifurahisha sana. Andiko hili tulisome kwanza, mwingine tusomee Luka 12 mstari wa 33 hadi 34. Usikilize wewe ambao unasema ni wachungaji, wachungaji, wachungaji. Sikiliza sasa jinsi Yesu amesema. Tusomee baba. Luka 12 mstari wake wa 33 hadi 34.
12:33. 33 inasema hivi, inasema viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, zifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo aharibu. Amen.
Amen. Unasikia hapa? Twende polepole, inasema viuzeni mlivyo navyo. Eti muuze, tuuzishe tulivyo navyo. Anasema mtoe sadaka. Yesu ndio anasema uzeni mkatoe sadaka. Anasema wazi wazi, muuze, mtoe sadaka. Sasa wewe unakuja kanisani bila hata sadaka. Wanapokuambia habari za kutoa, unasema ya kwamba wachungaji ndio hivyo tu. Amesimama pale anatafuta pesa. Lakini sio mchungaji mkubwa huyo amesema upende usipopenda, huyo ni mchungaji mkubwa Bwana Yesu. Anasema tuuze tulivyo nao tutoe sadaka. Akasema neno lingine, mjifanyie mifuko isiyochakaa, ambaye mifuko huko mbinguni haichakae. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hazina isiyopungua katika mbingu, pale pasipowezi wala kukaribia wala kuikaribia. Hakuna wezi wala wezi hawezi kukaribia, wala nondo kuharibu. Siku moja niko pale Mozambique pale, nimetumika pale miaka karibuni 14 hivi, niko mchungaji pale. Sasa yule mchungaji na wetu alipitisha pesa namna nyingine, tukamfuatilia, ikaonekana ya kwamba alizikula. Basi ikaonekana kwamba tujawa na mtu mwingine wa kutuchungia pesa. Wakasema, mchungaji, wewe hizo pesa zichunge kwanza, unazichunga hadi pale tutakapopata mtu wa kuchunga pesa. Hapa ninakuambia kuhusu habari za pali, yani pasipokuwa kutu wala nondo. Basi zile pesa nikazichukua vizuri kabisa, nikaweka nafasi moja hivi nikazichunga. Kumbe nilienda kuchunga nafasi, ilikuwa nafasi mzuri tu. Mnajua zile nyumba kule kwetu kuna ile ndio wanaita nini ile mchwa. Basi ninachunga Sunday inafika, tunaenda kanisani, tunakuja na kuangalia zile pesa za kanisa ziko. Tunaenda tunakuja kuangalia zile pesa za kanisa ziko. Sasa siku moja mimi kutikisa vitu pale nikasikia chwa. Chwa. Ha? Hapa kwenye kuwa pesa za kanisa ndio kuna machwa. Kwenda kuangalia hivi, kumbe mchwa uliingia zamani. Sasa ona miujiza ya Mungu. Mchwa ukamaliza kila kitu pale, ukamaliza, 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 lakini pesa zake tafadhali zilikuwa neti vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu mtu ni mtu aina gani? Mchwa umemaliza kila kitu pale kando kando, kile vitu vyote ambavyo alikuwa nawekea zile pesa ulikula, lakini pesa haikukula. Sasa unaona hazina zetu za duniani, yaani ni hazina ambazo hazina confiance. Hata hapa hivi kwenye benki unaona pesa zangu zinaenda namna gani? Siku moja tena nikaangalia kwenye account nikaona pesa zimetoka kabisa. Kwenda kuangalia hivi ukuta watu wenye kuwa huko Amerika, watu wa Amerika ya huko ya kusini huko ndio wamezichukua zile pesa zangu. Wow! Nikaenda kwa benki, akasema unaona walichukua pesa zangu hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema acha kwanza tuangalie. Wakaangalia ti, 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 ti.
Basi tukaingia pale kwenye mtandao tukablock zote, maana zilikuwa hazijatoka zote, tukablock zote zikarudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kuambia kwamba usiseme ya kwamba hapa tuko Ulaya na tuna mifuko mizuri. Katika dunia hakuna mifuko mizuri. Ndio maana Yesu alisema tujiwekee katika hazina isiyopungua na isiyoharibika, ambako hakuna wezi wala nondo na kutu. Haleluya. Akamalizia akasema ya kwamba kwa kuwa hazina yenu ilipo, sikiliza hapa, labda ninaenda haraka haraka. Anasema kwa kuwa hazina yenu, pesa zenu, kila chochote unachokifanya kilipo, haujue kwenye kipo. Wewe unajua unatoa hapa tu. Kumbe hapa kuna watu ambao wako pale wanajua ya kwamba Justina leo alitoa $1, Jean Paul akatoa $20, wanaandika. Mazambi anatoa 100, Eklesia anatoa 1000, wanaandika. Wewe unaona kwamba tunatoa tunamtolea Mungu, hivi kanisa yetu tutalimaliza kabisa. Pamoja na kumaliza kanisa, unamtolea mtu ambaye anahifadhi pesa zako zote, akisubiri siku moja moyo wako utatoka, utakuja kupumzika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Eti mahali pesa zenu zipo, tuseme terme ya pesa, mahali sadaka zenu zipo, ndipo mioyo yenu itakwenda kutulia. Haleluya. Moyo wangu utatulia pale ambapo nilimtumikia Mungu na Mungu akaweka hazina yangu, nitakwenda kutulia pale. Mtu mmoja aliyefariki, nikimsema mnamjua, akasema ya kwamba alikuja kwenye ndoto, yeye kuzikwa tu, alikuwa mama mzazi wa mke wangu hapo. Wale wote wenyewe wa hapa wanamjua, wale wa zamani. Alikufa nadhani 2021. Tumemzika Saturday. Tulimzika Saturday. Sunday, Monday, Tuesday akaja kwenye ndoto Mungu akaleta nafsi yake, kwa sababu watu hawaji kwetu isipokuwa Mungu anawaleta kwa makusudi. Nafsi zile Mungu anaweza kuleta nafsi ya baba yako kama iko mbinguni kwa makusudi, akwambie kitu kimoja kimoja kiwili, anakuambia. Akaja akasema ya kwamba jamini, akamwambia yule mjukuu yake mwenye alimchunga kwenye hospitali, asema mama, Mungu akubariki, ulinichunga vizuri, Mungu akusaidie kabisa, lakini ninakwambia ili siku nilifariki, ile siku mimi nilifariki, nilipigiwa, yani ulikuwa shangwe ya ajabu. Yani na yule mtoto alijua ya kwamba tate tulimuzika hapa Saturday hapa. Yeye anakuwa yeye wakati alimuona kwenye usingizi akasema, bibi wewe unakuja? Asema hapana, ninakuja kukuambia. Asema hivi siku nyingine nilikufa, ile siku nilikufa mimi. Yaani mbinguni walikuja wakashangilia na nyimbo za ajabu ajabu. Akasema huku tuko kuzuri, lakini akusema lakini juu lakini ni mbaya. Akasema ya kwamba hivi mie hivi kwenye ninaenda sasa. Hivi mie hivi vile vyote ambavyo nilitoa katika dunia hivi niko navyo sasa. Lakini kabla sijapewa havyo, tunasubiria Yesu aje awachukue. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akija kuwachukua na nyinyi, na ndipo tutapewa vyote na sie ambavyo tulitumikia. Lakini ninaviona hivi, niko karibu na vile vyote ambavyo nilitumikia. Pale nafsi yako, sadaka yako ipo, ndipo nafsi yako itatulia. Haleluya. Sasa kama wewe utoe, nafsi itatulia wapi? Kweupe. Mbinguni utakwenda, lakini nafsi yako itatulia kweupe, kwenye hakuna kitu. Kwa hiyo ninapenda nikwambie kwamba hiyo ni amri ya Yesu, na ujue ya kwamba unapotoa unamtolea Mungu. Basi kwa kwenda haraka haraka, tutasema Yesu alisema kuacha yote. Kama nikisema kuacha yote, ya ni kutoa mali, basi tufuate vizuri. Kuacha maana yake ni nini? Maana yake ni kutoa mali yako yote ulio nayo ambayo ni ya lazima na isiyo ya lazima. Unisikilize. Hapa tuko shuleni.
Na katika shule kuna wanafunzi wenye kuwa na akili sana, na wengine akili iko kawaida, na wengine akili ni kidogo. Lakini shuleni ni kuzuri kwa sababu mwalimu atarudilia rudilia. Lakini hapa kanisani mwalimu hatarudilia rudilia. Kwa hiyo wote makini huwa anachukua, anasema hicho unachukua, anasema hicho unachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili yako itumike sana. Usijiweke busy kwa simu. Ufunge simu kwanza. Utazungumza na wale ambao unajua baadaye. Biblia inatuambia ya kwamba kuacha vyote maana yake ni kutoa mali yako ulio nayo ambayo ni ya lazima na isiyo ya lazima. Mali ya lazima na mali isiyo ya lazima. Labda utauliza mchungaji anasema mali ya lazima ni mali gani na mali isiyo ya lazima ni mali gani? Si mali ni mali na zote ni za lazima? Ndio, zote ni za lazima na zote zinafanya kazi ya Mungu na zinampendeza Mungu, lakini zinapishana. Kama tukienda mali ya lazima ni pesa ambazo baada ya hesabu zako umepata $500 kwa hii juma. $500, nimepokea $500. Hizi $500 niko na bile ya moto 200, gaze 230. Hii wakati gazi iko inapanda mia, ni karibuni hivi, tuseme tuweke moto 150, gaze 300 inakuwa 400, kangine kabili kidogo titi, tunafanya hesabu kwa bule 500 wote wanamalizika. Si 500 inamalizika vile, lakini zinamalizikaka kwa hesabu. Pesa ziko kubenki. Sasa wewe unakuja hapa kanisani, hata wale wengine wanasemaka, wengine wanapendaka pesa, wanasimama hapo wanasema jameni, si hivi tunakosa kitu kimoja pale. Ni vizuri tukipate leo. Hakuna kingine ambacho tutafanya. Watu wa Mungu tumtolee Mungu. Wanasema Mungu anakwenda na kugusa. Anasema mimi wewe unajicheki moyoni mwako, unaangalia kwamba mimi sina pesa. Wale 500 wote mnamalizika, kwanza ninawakia na deni ya Chantal. Sijui nitamlipa namna gani. Lakini pamoja na zote zinamalizika, nitakamata 100 nitampatia Mungu. Unasikia? Wewe katika zile pesa ambazo zote zinamalizika kwenye mahesabu yako, unachukua 100. Unapata deficit ya ngapi tena vile? Yaani tena unapata gharama, yaani umeanguka kiuchumi kwa ngapi tena? Kwa 100. Yaani tena unaanguka kiuchumi 100 tena umeanguka. Unachukua ile bila unapatia ile 100 unapatia Mungu. Unasema basi, nitaangalia, acha nimpe Mungu hizo pesa bwana. Kama ni deni basi nitaangalia jinsi nitavipiga piga ili nilipe hizo vitu, ama nitalipa juma ijayo. Hizo ndio wanasema pesa za lazima. Na hiyo sadaka Mungu anaipenda sana. Tutaangalia watu ambao walitoa hii sadaka aina hii. Siku moja Mungu akamwambia Eliya katika Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17 mstari wa 13. Mungu akamwambia Eliya kwamba jameni, bwana, kutakuwa njaa muda huu wa miaka mitatu hakutanyesha katika mji wa Israeli. Yaani Wafalme wa Kwanza 17 mstari wake wa 13. Kutakuwa njaa. Kwa hiyo nenda kwa mfalme Ahabu umwambie kwamba kutakuwa njaa. Eliya akaenda lazima lazima akafika kwa mfalme akamwambia, mfalme, mimi nakuja. Katika Israeli na vitongoji vyake vyote kutakuwa njaa muda wa miaka mitatu. Kwa hiyo mpaka pale mimi Eliya nitakaposema tena ndipo kutanyesha ama kutakuwa umande. Basi Eliya akatoka kwa mfalme akaenda. Mungu akamwambia, wewe sasa utoke hapa, kwa sababu hapa hivi vitu vyote visima vitakauka, hautapata maji. Nenda kwa kisima cha Keriti ukajifiche pale, utakuwa unakula pale unakunywa na maji. Eliya akaenda polepole akafika pale kwenye kisima cha Keriti akajificha pale, ni pale juu sasa. Akakaa pale anakunywa maji, anakula, anakunywa maji. Punde kidogo vile kuisha kuwa jua, hakuna mvua tena.
Kisima kinakauka. Kisima kilipokauka tena Mungu akaja akamwambia, toka hapa, utoke uende katika mji wa Sidoni. Utakuta mwanamke Serepta huku pale Serepta kuna mwanamke mjane ambaye atakulisha. Eliya akatoka akaenda katika mji wa Sidoni. Anaenda kama anatoka mashariki anaenda kaskazini. Akafika katika mji wa Sidoni. Wale wenzetu pale zamani ilikuwa kama Dayton hivi, wanaweka upango kule Dayton yote wanafunga upango. Sasa wageni wanakuja wanapitilia kwenye mlango mmoja tu. Sasa Eliya alipofika pale kwenye mlango akakuta mwanamke mmoja pale, ndiyo huyu huyu mjane. Anatafuta bukuni pale. Akamwita mama, njoo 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 njoo. Amjambo, habari zako mama? Aseme salama. Aseme mimi nina kiu, nitafutie maji kidogo. Maji? Aseme basi acha niende kukamatia maji. Akaenda kumchukulia maji. Yule mama angali anaenda, Elia anamuita, mama mama mama, rudi kwanza. Kule kwa nyuma unaenda unitafutia hata na kamkate kadogo. Mkate kadogo. Yule mama akamwambia, mimi ninabakiza katika gala yangu, katika pipa langu, nikaunga kadogo tu. Yule unga wa farini, kaunga kakufanya mkate kidogo, nifanyie mkate mtoto wangu tukule na sisi tufe. Eliya hapo. Mmoja anaweza kutusomea haraka haraka pale. Wafalme wa Kwanza sura yake 17 mstari wa 13. Eliya alisema namna gani?
Tusome hivi.
Soma papa.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Amen. Eliya alimjibu ya kwamba usiogope. Unasema vile hauna kadogo tu, aseme usiogope. Wewe nenda tu ukafanye, unifanyie mimi kwanza, uje unipatie nile, kisha utafanya wewe na mtoto wako. Yule mama si ni vitu vya ajabu. Hapa tuko na chakula kingi kama kule kwetu ambako krize sana, unakaunga kadogo ama unaunga sana, lakini bundagaa kunabakia, upike tu mara moja na mtu aje akuambia kwamba hata mimi pasere nikuye. Ninafika pale na hata wale pasere anakuwa karibu, pasere, habari zako? Salama. Mama, niko na njaa, nifanyizie chakula. Hapa hatuna chakula kabisa, sijue. Nifanyizie tu mimi. Unabakia muda ambao utapikia mume wako na watoto, kisha mkufu. Sio utasema kwamba hii ni jaribu hii. Yeye anatoka kule kwake mpaka kuja ni hapa hivi tu. Huku mimi nilikuwa nabakiza huku mke wangu kutusaidia. Yeye anakuja tu mpaka hapana, huyu pastor gani ule? Sio? Lakini yule mama Eliya anamwambia nifanyie mimi kwanza, kisha utafanyia yule. Yaani kama ile unga itamalizika unifanyie kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya yule mama mjane akatumika kama Eliya alivyosema. Lakini Biblia pale chini inasema namna gani? Ile pipa ya unga haikumalizika. Yule mama alikuwa anaenda mule mpipa, wakati alitoa mule muunga anafanyia Eliya, kuja mule mpipa kufanya hivi unga ingine. Wanasonga wanasonga wanakula na Eliya iko pale, watu wanakula. Tena kufanya hivi unga ingine. Yaani pipa haikupungua. Ndio, ili ni mfano ili pale tunaona juu hazina isiyopungua. Sio tu sisi tuna hazina zinazopungua. Ukitoa inapungua, lakini kwa Mungu kuna hazina zisizopungua. Ndio hiyo. Yule mama yani ilimsaidia, alipata chakula muda wa miaka 3. Njaa yote ilipita pale, lakini yeye alikuwa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitoa vitu ama kitu cha lazima. Ni kama vile Yesu alimwambia yule mama mjane, akamwambia kwamba yule mama mjane ambaye alitoa senti 2. Wengine wanatoa nyingi, lakini yeye alitoa senti 2. Yesu akasema huyu Ametoa sana kushinda wengine. Kwa hiyo hizo ndizo pesa za lazima. Wakati unaposikia kazi ya Mungu, tafuta nifanye nini? Kule kwetu walikuwa wanatoa hata nguo hivi. Nilikuta kuko harambee kule. Niliacha ile koti, nilitoa mbuzi, nilitoa hata ile kiatu changu. Watu wanakuja miguu wazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanatoa vitu vya lazima, na hiyo ni faida sana na furaha mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu ujue kutoa vitu vya lazima. Bei yake ni pesa zisizo za lazima. Ni baada ya mahesabu yako unabakia na kidogo, kwa ile kidogo unampa Mungu. Aseme hivi, ninabakia na dola 100 na hiyo 100 basi nitampatia Mungu. Vyote Mungu anapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pesa zile zote zinafanya kazi ya Mungu. Na labda utaniuliza kazi ya Mungu ni nini? Tunasemaka, jamani tutoe tufanye kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni nini? Kazi ya Mungu ina sehemu mbili. Kazi ya Mungu, kuna watumishi wa Mungu ambao wanahitajika, ambao Mungu aliwachagua kwa ajili ya kazi yake. Hawa yani wakati tunapowakumbuka katika mapato yetu, Mungu anatubariki. Yaani tunasaidia watu wa Mungu. Ndio maana Yesu katika Mathayo, soma baba Mathayo 10 mstari wa 40. 10 mstari wa 40. Yesu alisema namna gani? Mathayo 10 mstari wa 40.
10:40 nasema, 40 nasema awapokee ninyi anipokea mimi, naye anipokee mimi ampokea yeye aliyenituma.
Endelea.
Niendelee. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Amen. Unasikia? Watumishi wa Mungu, ampokeaye mtu wa Mungu, yaani anampokea Yesu. Yesu akasema tena, anipokeaye mimi anampokea Baba. Unasikia? Akasema hapa, wanasema pale chini, wanasema ya kwamba ampokeaye nabii atapata thawabu ya nabii. Ninapenda nikwambie habari za thawabu hapo. Yaani kupata thawabu ya nabii. Yaani watumishi wa Mungu tumo kanisani na tunatumwa na Mungu na tuna thawabu. Mimi ambaye nasimama hapa, Mungu atanizawadisha. Yeye haiko kama si wanadamu asema, ulikuwa unatumikia. Si wote tunatumika mkambani bwana, wewe ulikuwa unatumikia wewe mwenyewe. Hapana, Mungu haiko hivyo. Ukitumika, ukipiga ngoma pale yeye analipa. Ukipiga pendo pale anakulipa. Unasikia? Wewe kupiga makofi tu, makofi hivi tu kwa ajili yake atakulipa. Yeye sio mtu ambaye yani mkorofi ama mzalimu mmoja hivi ambaye yeye akumbuke mazuri. Mungu analipa. Sasa ninapenda niwaambie habari za kupata thawabu ya nabii. Labda utasema pastor anasema vile kwa ajili ya ndio pastor. Sawa. Mimi nitamaliza safari yangu na nitapokea tuzo langu la mchungaji. Ati tuende pole pole. Nitamaliza safari yangu. Siku nitakufa, ninakaza mwendo ili nimalize safari yangu vizuri. Acha nikwambie kinagaraga, siku nitakufa mimi nitapata taji yangu ya uchungaji. Sasa Biblia inasema hapa, unifuate. Biblia inasema hapa ya kwamba anayepokea nabii atapata thawabu ya unabii. Ina maana kwamba kama wewe haukupatia mchungaji wako ama kiongozi wako chochote, hautapata thawabu yake. Tunafuatana? Yaani ina maana kwamba mimi wakati nitakapofika mbele ya kiti cha Mungu, ana baba anasema ya kwamba asante Sefania kwa kazi uliyofanya ya uchungaji. Ona taji yako ni hii. Sasa kwa sababu wewe haukusaidia Sefania, ninasema kinaganaga, usiseme kwamba Hawa wanasema vile tu, anapenda tu tunampatia. Hapana. Hayo kunipatia na kutokunipatia, tunachapa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi ya Mungu inaendelea mbele. Lakini nakwambia uprofite kupata thawabu yangu mie ambayo nitapata mbele za Mungu, na sio mimi tu, hata kila mchungaji, kila mtumishi. Ampokeaye nabii atapata thawabu ya nabii. Sasa huyu mchungaji wako atakufa na atapokea taji yake, wewe hautapata chochote kwake. Unastahili ujue kupata hiyo. Pastor anatumika pale, anasema atapata taji yake yule mpastere, na mimi ninastahili nipate kidogo kwa pastere, kwa ile sababu ya pastere na mimi nipate wakati tutakapofika mbele za Mungu, yeye pastere anapokea na mimi nipate, kwa sababu wewe ulimsaidia mchungaji na wewe unapata sehemu yako ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ninapenda kuambia ujue namna gani unaweza kusaidia ama kukipokonya kipawa cha yule ambaye mtumishi wa Mungu ambaye yuko mbele zako, awe kiongozi wa kwaya, awe presidenti, awe akina mama, awe akina baba, awe nini. Ninashukuru kanisa, siseme ya kwamba amunisaidie. Nina masuti mazuri tu ambaye kanisa linipatia, mama na nguo nzuri ambaye kanisa lilitupatia. Ninyi hapa, ninyi hapa. Lakini nakwambia ujue kupata thawabu ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kwa kwenda kumaliza. Waenda mbinguni wote wanamtolea Mungu kwa sababu mbili, tatu, sababu tatu. Naweza kuandika. Watu wote wanaenda mbinguni wanamtolea Mungu kwa sababu tatu, tatu. Ndio maana wale wenyewe wanajua wanaenda mbinguni wanamtolea Mungu kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, wanajua ya kwamba acha mimi nitoe kwa sababu mimi ni msafiri na mgeni. Yaani wanamtolea Mungu katika, yani wanawekeza katika nyumba ya Baba. Wanajua ya kwamba mimi nitatoka dunia. Hivi kwa nini nasonga mbele, ninaendelea? Happy New Year, Happy New Year, New Year. Unasonga. Usiwaze unarudia. Si hapi tunatoka kwa Happy New Year hapa nyuma. Unasonga. Utakuta mkicha mkukua kanywele keupe, utakuta Acha kwanza niangalie vizuri. Ha? Aka nini? Siku moja nikaangalia mke wangu kwa miaka iliyopita nikaona ewa naona ukicheka unakuwa kanywele keupe wa. Kweli nilishtuka. Niliwaza labda hata pata nywele nyeupe ule mama. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye akaniambia, yeye, wewe kunzisha kwa bibi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile unasogea sogea pole pole bila wewe kujua. Wewe uko pale tu sisi ndio baba nini baba wewe mkatia baba mama unasogea pole pole. Na huku unakosogea huku sijui ya kwamba unaenda kufikia mwisho. Sasa hao waenda mbinguni wanajua wanasogea sogea, wanajua kwamba siku zangu zinaendelea. Mimi siku zangu za kutoka duniani hivi zinaendelea. Inakuwa miaka mingapi? Hivi zinakuja ndio zile tu zinaendelea. Ndio maana wanachukua vyao vyote wanapeleka mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni wasafiri na wageni. Lakini watu wengine hawajui hivyo. Lakini Yesu alimwambia tajiri pumbavu, akamwambia, hatutasoma 12, Luka 12 mstari wa 13. Yesu alisema namna gani? Akamwambia, kulikuwa mtu mmoja alijaza ghala. Yule mtu alikuwa na shamba kubwa, akavuna, akapata vitu vingi tu, akajaza ghala. Ghala tena ikawa ndogo, akapanua, akaijaza, akasema basi roho yangu, akaambia yeye, aliambia roho yake, roho yangu sasa upumzike, kwa sababu hivi inakuwa katika utajiri. Biblia inasema namna gani? Mungu akasema, wewe pumbavu, tunahitaji roho yako sasa hivi. Anajaza ghala jana usiku, yeye kulala, Mungu anakuja asema tunahitaji roho yako. Alikatala na roho yake ikatoka. Asema.
Anafariki. Yule mwenyewe alikuwa anasoma yuko hapa sema anafariki. Unaona? Biblia inamuita huyo bwana ni tajiri mpumbavu ambaye aliwekeza duniani hakujua ya kwamba anaenda mbinguni. Sasa wale watu wenyewe wanaenda mbinguni wanajua wanawekeza kwa Baba wakijua ya kwamba wao ni wasafiri na wageni. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hawa watu hawawezi kulimbikiza mali ambayo itaanguka mikononi mwa shetani. Acha nikupatie wanasemaka mkiingereza habari mpya. Baba wewe una breaking, wanasema breaking news ama hapana, wale ba journalist. Breaking news, ya? Breaking news, breaking. Unajifunza Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile inakuwaka kama unakuta wanaandika pale, yaani wanakuambia ni habari ambayo ingali inatoka. Kabisa hii ndio ingali kabisa kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa labda haukujua hizo pesa zako, ile akaunti yako ambayo unajivunia vunia hivi, unaenda kwa company unaweka pale, ile zisha kwa ngapi? 10,000. Hivi napata tax ya ngapi? Asema 17. Usikae kwanza pale vile. Sasa tunakuwa na mambo yetu humu. Unaangalia 17. Hivi company leo kunaongezeka 1,000, 18. Company kesho 17. Inakuwa na pesa kabisa. Hizo pesa ambazo unazo kwenye benki, kuna watu ambao watazichukua, wewe hautazichukua. Yaani hizo pesa zote zitaanguka katika mikono ya shetani zote. Ule ambao tunaita Antikristo. Ha? Yaani ile New World Order, New World Order, eh? New World Order hii ambayo inakuja, ambayo wanapenda wafanye dunia mpya, yani kwa maongozi mapya. Watajele makonti yote ambayo tuko nayo. Uwe Mkristo, usiwe Mkristo, hautatoa pesa bila kuwa na chapa, bila kuwa na namba. Hautaingiza pesa bila kuwa na namba. Hautatumika ukampani bila kuwa na namba. Sasa hizo pesa zote zitakuwa mali ya shetani. Ndio maana hao wenda mbinguni wanajua kwamba kuna kipindi kitakuja kule, mimi sitatoa hizo pesa. Kwa hiyo ninastahili nimtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni kupokea baraka. Yaani wakati tunapomtolea Mungu tunapokea baraka. Ukisoma Malaki 3 tutasoma 10, inasema namna gani? Wote ambao wananitolea mnijaribu kwa njia hii, kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Madirisha ya mbinguni yako mengi. Usiwaze ya kwamba Mungu atakubariki kwa pesa tu. Si watu wengi wanawazaka tutabarikiwa, Mungu anipe utajiri ndio ninabarikiwa. Hapana baba. Si wewe kuishi kwako tu, kulala, kuamka ni baraka, sio? Unapenda nini? Umepewa watoto, sio baraka? Yaani ile ni milango ambayo imefunguliwa kwako. Kila kitu ambacho unaona kizuri, Mungu anakufungulia milango. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utoaji. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alisema, John Wesley alisema, jameni, kuweka hazina duniani ilikatazwa na Bwana wetu Yesu Kristo. John Wesley akasema hivi, ni kama kuua na kufanya nini? Na yeye alisema kama kuzini na kuua. Yesu aliyakataza leo, usizini, usiue, usifanye hiki na hiki. Ndiyo kuwekeza pesa duniani. Uone wewe unawekeza wekeza tu, mimi ninajenga Kongo, mimi hapa nitanunua nyumba, ni sawa, sio vibaya, lakini pamoja na haya yote ujue kumtolea Mungu. Basi kwa kumaliza, ninapenda nikwambia kwamba Yesu alitukataza tusiwekeze hapa duniani, tuwekeze mbinguni. Na onyo ambalo ninakupatia ni kwamba Kwanza hata nipatie onyo kwa wamama na wababa wazee. Unisikilize ninyi ambao mama yangu wazee tuko nao humu na baba zangu wazee tuko nao humu. Msikilize ninyi ambao mko nao. Wakati hawa wamama na wababa walikuwa wangali kama sisi na walikuwa vijana, wale ambao walimtumikia Mungu, walimtolea Mungu. Mungu alipendezwa. Walitoa cha kumi, walitoa masadaka mengine na Mungu alipendezwa. Sasa wakati wamefikia hii umri ambao wako nayo, hawatumike tena. Wanaona kwamba si hatutumikake tena, tupatake pesa, hawamtolee Mungu tena. Unasikia? Lakini kuna wenyewe wanapewa pesa na serikali. Tuache wale. Kama upewe pesa na serikali, mama mzee au baba mzee, ama wewe mwenye kuwa na mama mzee, kama huko umepewa 20, mjukuu wako amekuja amekupatia, mama, bibi, chukua tate, chukua 20 hii, uchukue $2. Mungu anahitaji ile $2 umpatie. Yaani Mungu anahitaji mpaka leo wewe kama ungali hai mpaka leo uwe unamtolea cha kumi na sadaka. Usiseme ya kwamba sisi tunakuwa tucha kwa wazee au tupatake faranga. Ni sawa, lakini si siku moja bado kupatiaka. Huyu bwana huyu mzee hapa tuko naye huyu, mnamjua? Mnajua huyu mzee? Mnamjua huyu mzee? Mama yake alikuwa na mama yake alikuwa mgonjwa pale. Mama Nyota yuko hapa. Alikuwa kwa mama Nyota pale, kwa dada yake. Alipofika hapa alikuja kuniambia, Pasere, mama amekuja pale na ni mgonjwa. Wewe unaenda kumwangalia. Tunakamata safari mimi na mke wangu tunafika pale. Asema mama, Pasere huyu, Pasere huyu. Pasere huyu aseme kweli kabisa. Unikamate ile mama Nyota, nikamate ile nini yangu shakoshi niangalie karatasi yenyewe alinipatia hapa. Nikuje kupatia Pasere. Akaleta karatasi ya Pasere kule Nyarugusu. Huyo ni Mkristo wetu, kwa hiyo mchunge vizuri vitu kama vile. Asante sana kabisa, barikiwe. Tukakaa. Nilikuwa ninafanya ninaweza kupitisha mwezi miwili ninaenda kumwangalia. Ninaweza kumpeleka ama tunaenda na mke wangu. Mnisikilize ninyi mama wazee, ba mama yangu wazee, ba baba yangu wazee. Yule mama ni kama mama Nyasu ambaye nilisema alifariki hapa. Anajua yeye. Pamoja na uzee wake alikuwa anatoa cha kumi. Yule mama alikuwa anafanya hivi. Pastor anakuja aseme hata watu ni wewe. Hata niko na sehemu ya 10 hapa. Mimi nashangaa. Niko na sehemu ya 10 hapa. Sehemu ya 10 nasema ilitoka wapi? Anaenda kule. Nilo chena beni mzee. Ai shimo macho wewe. Tango ndino kama taka kanini fungua hapa kwanza. Kasha kosha. Mzee anaenda kale kashakosha anafungua. Anakuta mule labda mko dola 20, dola 10, dola 5. Aseme mupatie paseri sehemu yangu ya 10 hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamkumuona? Huwa anatoka kitanda mama pale. Anatoa fungu la 10. Mwe mama mko wapi baba? Wewe unachukua sababu utumike, Mungu anahitaji utoe sehemu ya 10. Uko mwizi. Tata yangu alikufa mimi, tate yangu alikufa, alikuwa chakua yani mgongo hivi atembee tena, anatembea hivi tu. Yeye tate yangu atembee. Lakini alipokufa Mungu akamwambia wewe rudia, hautaingia mbinguni kama kwenda kulipa fungu la 10. Akaja sema mnitie walimu, Mungu anakataa nisiingie mpaka nilipe fungu la 10. Au unaona ni mchezo. Kumbe pengine mapastori wanasema ile fungu la 10 haina probleme, ile haina probleme. Ni mapastori wa kwenda motoni wale. Bwana Yesu atuhurumie. Bali ni mapastori wa kukuingiza kumoto. Na kama yeye pastori atoe fungu la 10, atakwenda na yeye huko huko. Toa fungu la 10. Hiyo ni onyo ninapenda nikwambie mama, tate yangu, ni vizuri ulipe fungo la 10.
Basi tunamaliza mafunzo yetu. Pointi ya kwanza tuliona kumpenda Yesu, yaani ujitoe, utoe moyo, maisha yako kwa Yesu. Pointi ya pili tuliona kujikana nafsi, yaani maisha yako yote. Hii ya kwanza ni kumpenda Yesu kuliko kila kitu. Ya pili kujikana. Ya tatu ni kuishi katika kumfuata Yesu vile Yesu alivyoishi. Ya nne, uamuzi wa kuchukua msalaba, yaani kuchukua majaribu yako. Ya tano tuliona upende watu wengine kama unavyojipenda. Ya sita tuliona kukaa katika neno la Mungu, kuja kanisani na kushika neno la Mungu vizuri. Na ya saba tunaona kujua kumtolea Mungu. Tusimame. Dhambi zangu.